Kuna kitu kingine kinatokea.
Yeah.
Usile pesa ya mwanaume usiyempenda.
Yeah, that's true. That's true.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kama ananipa nikatae.
That's true.
Ngoja nikwambie,
Kama analazimisha penzi.
Hela ikataliwi, hela ikataliwi.
nisikilize vizuri. Mimi najua wewe ni mtoto wa kutoka kule kaskazini,
Haya.
Hatukatai hela.
lakini nisikilize vizuri.
Madhara yake, mpe madhara.
Usile pesa ya mwanaume usiyempenda. Ni bora uwe very honest.
Yeah.
Bana, sikiliza. Mimi na maisha yangu na mahusiano yangu na vitu vingine. Unapokula pesa ya mwanaume
Yeah.
mkiwa kwenye context ya mahusiano, alafu ukaanza mara umeingia huku mara umetokea huku, mwache mwanaume aende na pesa yake.
Yeah. Yeah. That's true.
Ukila ile pesa umeingia kwenye mfumo.
Ila
Ukiingia kwenye mfumo inabidi utumikie mfumo.
Yeah.
Mwanaume usiyompenda, mwanaume usiyemtaka, pesa yake ya nini? Sababu haiwezekani haunitaki mimi ila unaitaka pesa yangu.
Hela yako naitaka. Hela ikataliwi.
Na Edo.
Hela haikataliwi.
Ina gharama yake.
Wewe
Na Edo.
Baba Levo, hakuna kitu kigumu kama kurudisha muamala.
tuma tu.
Mimi naangalia kuna wakati imeingia labda milioni 1, eti chini ameandika kama utambui muamala huu
Eti wewe tuma tu, kwani nilikuomba?
Rudisha.
Rudisha.
piga simu. Mimi nitakaa kimya mpaka mwenye muamala aliyekosea
Ni kosa, ngoja nikwambie, ni kosa kisheria.
Nikosa.
Edo, sikiliza.
kisheria.
Huu ni mwaka wa uchaguzi pia.
Yeah, yeah.
Utawekewa pale milioni 300 na umeuona muamala na hujatoa taarifa wala kuuliza umetoka
Na hujaripoti.
Mimi
wapi.
Kesi yake
sirudishi.
Nisikilize.
unaijua?
Hiyo ni utakuja kufungwa.
Utafungwa jela. Mimi
Mimi
Ni kosa kisheria.
nadhani cha msingi Edo atatutoa kwenye mstari.
Kwanza
Baba Levo.
Sikia nikwambie, calm down. Umesikia Adela? Mwanamke yoyote asikudanganye Edo akakudanganya kwamba eti yule mimi namchuna tu hatopata lolote. I say, kuna watu ni wavumilivu, anaweza akakubali kuchunwa hata miaka 3.
Baada ya hapo
Lakini walau angalau kuna namna napaona hapo mbele.
Lao.
kama sijawahi kukuomba unanitumia tu.
Alafu unarudisha.
Ufanyi hairudi.
Wanaombaga.
Nisikilize Adela, sisi ni watu wazima.
Ndio, na watu wazima tunasikiliza.
Tukiwa kwenye context ya kutakana, ya kuzungumza, wote tunaelewana kwamba hapa tu, unanielewa?
Kuna kitu.
Unakaa leo, unajenga, umekula mifuko ya simenti. Kesho umeleta mchanga, umekuja.
Kesho.
Kesho kutwa eti unajifanya ndio unaenda kulala Chalinze.
Haunipati.
Eh?
Si umetuma mwenyewe.
Sikiliza.
No.
Yaani kwa mfano leo Jumatatu, weekend unajua watu walikuwa na mambo mengi.
Mwanaume ambaye humtaki, huna mpango naye,
Ukanitumia 500,000 kama mafuta, sija kuomba.
Yeah.
usichukue hela yake.
Nirudishe. Akirudi.
Adela, usichukue
Hela irudi chief.
Uwe fedha ya ambaye hauna shughuli
pesa ya mwanaume hauna shughuli naye.
Acheni ubairi, toeni hela.
naye.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.